Unapokuwa unazungumzia nafsi yako, unazungumzia vitu vinne vya msingi. Unazungumzia uwezo wako wa kufikiri, unazungumzia imani zako juu ya maisha na mambo mbalimbali, unazungumzia nia yako na unazungumzia uwezo wako wa kudeal na hisia. Kwenye hii session tunaenda kuzungumzia mambo manne ya msingi au sehemu nne za msingi za nafsi yako. Kwa nini unatakiwa kuzijua? Unatakiwa kuzijua kwa sababu unapoongelea nafsi yako, unaongelea center bolt ya maisha yako. Unaongelea sehemu ya katikati inayokutanisha uungu na ubinadamu. Unazungumzia sehemu ya katikati ambayo inakupa uwezo wa kutokezesha vitu vikubwa kwenye maisha yako. Na kama hautakuwa unajua nini hasa viko kwenye nafsi yako, nini hasa vimeufanya ulimwengu wako wa ndani, utajikuta unashindwa kufanya vitu vikubwa wakati ulikuwa na uwezo wa kuvifanya. Jambo la kwanza ambalo liko ndani yako ni thinking capacity, uwezo wa kufikiri. Mtu mmoja alizungumza hivi siku moja hapa katikati, na nimeinquote ile sentence kwa sababu ilinipa nguvu sana. Alisema, Mungu alikupa akili ili yeye aweze kupumzika. Kama kuna kitu ambacho Mungu amekupa ili yeye aweze kupumzika ni akili, na akili yako unaitumia kuweza kufikiri, thinking capacity, kuweza kufikiri, kuweza kuchakata mambo, kuweza kutoa maamuzi, kuweza kuwa na mipango, kuweza kubuni, kuweza kuja na mikakati na kuweza kufanya maisha. Kuna andiko kwenye Mithali linasema, maandalio ya moyo ni kazi ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Maana yake ni kwamba maamuzi ni kazi yako, mipango ni kazi yako, mikakati ni kazi yako, kuwa na picha kwa ajili ya maisha yako ni kazi yako. Mungu anachokifanya anathibitisha kutokea kwenye kile ambacho wewe umekiwaza. Kwa hiyo alipokupa akili, alikupa akili ili yeye aweze kupumzika, asiweze kuwajibika kwamba utafanya biashara gani, asiweze kuwajibika kwamba utaongozaje nyumba yako, asiweze kuwajibika kwamba utawezaje kutengeneza pesa, asiweze kuwajibika ni kwa namna gani unaweza kuuza kwenye biashara yako. Alikupa akili ili uitumie akili kutatua matatizo yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kiko kwenye nafsi yako, kwenye ulimwengu wako wa ndani ni akili, thinking capacity. Una nafasi ya kuweza kufikiri, una nafasi ya kuweza kuamua, una nafasi ya kuweza kufanya vitu vikubwa, kubuni mipango, kuweka mikakati. Kwa hiyo usiache kutumia uwezo wako wa kufikiri. Kitu cha pili ambacho kiko kwenye nafsi yako ni faith, imani, imani zako juu ya maisha. Kuna watu hawajajua kwamba kitu pekee kinachowanyima fursa ni imani zao. Kuna mtu anaamini kwamba unapokuwa na pesa nyingi unakuwa umeanza kukaribia kuwa muasi Mungu. Kwa hiyo ni heri kuwa maskini, kwa sababu ukiwa maskini unajiwekea mazingira ya kutokuwa muasi. Wanaamini kwamba ukiwa na pesa, ukiwa na mafanikio ni ngumu sana kuingia kwenye ufalme wa Mungu, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu tunaambiwa Ibrahim alikuwa tajiri sana na Ibrahim amefanikiwa kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unachotakiwa kukielewa sawa sawa, unatakiwa kugeuza imani zako. Kuna imani mbalimbali ambazo zimeingia kwenye maisha yetu, aidha kwa kupandikiziwa na watu wengine au ziliingia kwenye maisha yetu kwa sababu sisi wenyewe tuliziingiza hizo imani. Lakini mwisho wa siku namna ambavyo tunaamini inatunyima nafasi ya kuweza kufanya maisha, kwa sababu ukweli ni kwamba ni ngumu sana kwenda kinyume na vile ambavyo unaamini. Mara zote ambapo unakutana na kitu lakini unakifanya kile kitu, unasikia ndani yako kama nafsi yako inakusuta, kama dhamira yako inakataa, maana yake imani yako iko kinyume na kila kitu. Kwa hiyo ni muhimu kuanza kurekebisha namna ambavyo unaamini. Ni muhimu kutafuta imani ambazo zitakuempower kuweza kufanya vitu vikubwa hapa duniani. Kwa mfano, kuna watu wanaamini hauwezi kuwa salama unapoondoka kwenye mji ambao umeuzoea. Let's say kwamba huyu mtu amezaliwa Dar es Salaam, amekulia Dar es Salaam, amesoma Dar es Salaam, kila kitu chake kiko Dar es Salaam. Anapokutana na fursa zinazomhitaji aende Arusha, aende Mwanza, aende Mbeya, anashindwa kuondoka kwa sababu imani yake inamwambia hauko salama ukiwa nje ya mkoa ambao umeuzoea. Hauko salama ukiwa nje ya mji ambao marafiki zako wote wapo. Unashindwa kujua kwamba kule utakapoenda utakutana na watu wengine ambao wapya watakukubali, watakuzoea, watakupenda na watafanya maisha na wewe. Kwa hiyo unatakiwa kuchunguza namna ambavyo unaamini, kwa sababu kwenye imani yako kuna maisha yako, na ni ngumu sana mtu kuweza kupata kinyume na maisha yake na imani yake. Ni ngumu sana mtu kuweza kutenda kinyume na vile ambavyo anaamini. Kwa hiyo unatakiwa kuquestion imani zako. Imani zako ni vitu sahihi, imani zako ni vitu ambavyo vinakupa nguvu ya kufanya maisha, imani zako zinakupa uhuru wa kuweza kuviingia vitu mbalimbali. Kwa mfano, kuna mtu sasa hivi ameshindwa kumuoa binti fulani kwa sababu alikuwa anampenda na alikuwa na kila sababu ya kumuoa, lakini kitu pekee ambacho kimemkwamisha ni yeye kuamini kwamba binti ambaye yuko kisasa, binti ambaye anaonekana amepaka makeup, amevaa high heels, amevaa nini, ana mambo mengi. Kwa hiyo kwa sababu huyu binti anaonekana ni mdada fulani wa mjini, yeye anaona ni mdada mwenye mambo mengi. Ana assume kwamba kila mdada ambaye anapendeza, anajitunza vizuri ni malaya. Kwa hiyo anashindwa kumuoa huyu mtu ambaye angemfaa kwenye maisha yake kwa sababu ya kile ambacho anakiamini. Sio kwamba huyu dada ana tatizo, ila kile ambacho yeye anakiamini ndio ambacho kinamsumbua. Kuna mtu mwingine baada tu ya kupitia changamoto ya mahusiano akatengeneza imani wanaume wote ni mbwa, akatengeneza imani wanawake wote ni watu wa ajabu, wanakuchelewesha kwenye maisha. Kwa hiyo ameshindwa kuwa na mahusiano mengine kwa sababu ya kile ambacho anakiamini kutokana na tukio moja alilopitia. Question, imani zako zinakusaidia ama zinakufelisha? Jambo la tatu ambalo liko kwenye nafsi yako ni emotion capacity, uwezo wako wa kudeal na hisia. Kuna watu wanafeli kwenye maisha kwa sababu kiwango chao cha kuhandle hisia ni kidogo sana. Kuna mtu akisemwa tu vibaya imetosha kuachana na kila kitu, kurudi nyumbani na kukaa, anasema wamenisema vibaya. Kwa hiyo kama wamekusema vibaya, unaacha kila kitu. Kuna mtu kimoyo chake ni kidogo sana, akikataliwa tu na mtu mmoja kwamba alikuwa anataka kuuza bidhaa, akafanya pitch kwa mtu mmoja kwamba aisee, ndugu yangu nina product fulani fulani, yule mtu akamwambia asina hiyo budget kwa sasa hivi. Ana assume kwamba watu wote duniani wamemwambia hawana hiyo budget ya kununua hiyo bidhaa. Kwa hiyo ameendelea kushindwa kuuza kwa sababu ya kiwango chake kidogo cha kudeal na hisia. Kuna kijana tokea alivyojaribu kumapproach huyo binti ili aweze kumuoa, huyo binti alipokataa mpaka leo ameshindwa kuoa kwa sababu tu alikataliwa na mtu mmoja. Kiwango chako cha kuhandle hisia ni kidogo sana. Kuna mtu alienda sehemu akasikia maneno watu wanamsema, akasikia watu wanamdiscuss kwenye project ambayo anaifanya, akasikia watu wanajadili maono yake, akaassume kwamba hawezi kufanya kwa sababu watu wanamsema. No, never. Kila mtu anasema hapa duniani. Jambo moja la kipekee unaotakiwa kulijua, watu hawezi kuacha kuongea. Watu wataendelea kuwa watu, wataendelea kusema watu, wataendelea kuchambua maisha ya watu, lakini na wewe pia unatakiwa kuendelea kufanya maisha yako na kusimamia vitu ambavyo umechagua kuvisimamia. Kwa hiyo unatakiwa kuchunguza ability yako ya kuhandle emotion iko kwa kiwango gani. Let me tell you, moja kati ya challenge kubwa iliyoko sasa hivi kwenye mafanikio ni watu kuwa na uwezo wa kuhandle maneno ya watu wengine. Kwa nini unajua? Kwa sababu almost kila kitu ambacho kinafanya vizuri sasa hivi duniani kina kuexpose wewe kuonekana na watu wengine. Ukitaka kutangaza biashara yako kwa kutumia mitandao ya kijamii, utajiexpose kukutana na watu wengi. Na kama ambavyo iko kawaida, kwenye watu wengi kuna maneno mengi. Kuna mwingine ata question namna ambavyo unaonekana, kuna mwingine ata question sauti yako, kuna mwingine ata question namna ambavyo unachukua video zako. Unapotaka kufanya labda kuwa mstari wa mbele kusimamia biashara yako, watu tu watakuona, lakini kila mtu atakuwa anazungumza kile ambacho anataka kukizungumza. Kwa hiyo kama utakuwa unashindwa kuhandle maneno ya watu wengine, unashindwa kuwa na room ya kuweza kujua watu wataendelea kuwa watu, watu watanena maneno yao, mimi nitakosea. Of course, hicho ni kitu cha msingi sana pia ambacho unatakiwa ukijua kwamba kuna time watu watakusema sio kwa sababu wanakuonea, watakusema kwa sababu umekosea, lakini haitabadilisha kwamba wewe ndiye mtu ambaye unastahili kufanya unachokifanya, kwa sababu hata kama watu wakikusema umekosea, hata kama umekosea kweli, still kama unachokifanya ni kitu sahihi kwako, kuna room ya kukua. Hakuna mtu ambaye anaanza akiwa pro, hakuna mtu ambaye anaanza akiwa anajua kila kitu, hakuna mtu ambaye anaanza akiwa anaweza kila kitu. Kila mtu ana nafasi ya kujifunza hapa duniani. Fuatilia watu wote duniani.
Watu wote kwenye field zote, kwenye siasa, kwenye michezo, kwenye biashara, kwenye mambo ya fedha, kwenye mambo ya mahusiano. In fact, watu hata kwenye ndoa, wakati wanaoana hawakuwa wanajua kila kitu. Kuna migogoro ilikuwa inatokea kwa sababu tu ya ushamba wao wa ndoa, lakini kadiri ambavyo walikuwa wanaendelea kumove forward na kile kitu, wakawa wanajifunza, wakawa wakongwe. In fact, ukikutana na mzazi ambaye leo ndio kwa mara ya kwanza amepata mtoto, kila kitu atakuwa hajui. Kuna wengine hata kuvalisha nepi hawajui, kuna wengine hata namna ya kumpa mtoto chakula hawajui, lakini wanauliza, wanajifunza, wanaendelea. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na uwezo mkubwa wa kudeal na hisia, kwa sababu mlango wa hisia unafungulia vitu vingi sana. Kama utashindwa kuhandle hisia zako, utashindwa kuhandle mwitikio wa hisia zako pale ambapo unakutana na mambo magumu duniani, utafeli big time kwenye maisha. Na jambo la mwisho, unatakiwa kuwekeza kwenye willpower. Willpower ni nia yako. Nia yako. Kuna watu hawana muscles ya kupush vitu ambavyo wanaviamini. Kitu ambacho unakiamini, let's say kwamba ndoto yako, umesema kwamba itakapofika mwaka 2030 unataka kuwa na nyumba yako, uache tena mambo ya kupanga. Sasa kile ulichokisema hakisukumwi na maamuzi, kinasukumwa na nia, nia, nia. Nia ni ule msukumo wako wa ndani, udhati wako kwenye kitu ambacho umesema unakipigania, udhati wako kwenye kitu ambacho umesema unakifanya. In fact, nia yako ikiwa duni, hata kuamka asubuhi kuwahi kwenye kazi yako utashindwa. Hata kufanya tena kitu ambacho umekifanya jana na kushindwa kupata matokeo mazuri utashindwa. Kwa hiyo unatakiwa kuwekeza kwenye willpower. Lazima will yako iwe na nguvu ya kuweza kusukuma, ya kuweza kupush mambo makubwa kuweza kutokea kwenye maisha yako. I hope utakuwa umenielewa kwa hivi vitu vinne. Kama utafanikiwa kuwekeza kwenye hivi vitu vinne, ukawekeza kwenye capacity yako ya kufikiri na kutumia akili yako sawa sawa, ukawekeza kwenye imani zako, ukawa na imani ambazo zinakuempower, imani ambazo zinakupa uhuru wa kufanya maisha, ukawekeza kwenye emotion capacity, uwezo wako wa kuhandle hisia, ukawekeza kwenye will yako, nia yako, utakuwa umejitengenezea nafasi ya kufanikiwa. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.